Tumetoka kushiriki kwenye moja kati ya shughuli ambayo tumekuja kuifanya kwenye zile shughuli ambazo tumepanga kuzifanya kwenye Nandy Festival 2024. Tuko na Chino Wanaman, tuliko hospitali hapa kukabidhi misaada kadhaa kwa wagonjwa, lakini pia kwa madaktari pamoja na hospitali kwa ujumla. Chino, tumekuja kwenye hili tukio hapa ambalo tumekuja kulifanya. Umejifunza nini labda kutoka kwa Nandy?
Kuweza kuwajali wanawake wenzie, au sio bwana?
Yeah.
Na hakuna kitu kizuri kama unavyojiangalia wewe na uweze kumbuka na wenzie. Hata Mungu mwenyewe anapenda.
Yeah.
Na ndio maana kila siku anatuangalia sisi binadamu wake, anatupa pumzi, anatupa mafanikio bila sisi kumlipa chochote, au sio bwana?
Ndio.
Kwa hiyo na sisi tunahitajika tuthamini wenzetu, binadamu wenzetu, kama ambavyo na sisi tunathaminiwa kwa kufanya vitu vidogo vidogo kama hivi, lakini ni vikubwa kwa upande wengine, au sio bwana?
Yeah.
Ukiangalia wale wamama wengine wanaambiwa wamepata matatizo, wamefanya operation lakini wamepata matatizo. So imagine wana stress kiasi gani, alafu bado wakute kuna vitu kama vile vilikuwa vinapelea hana, lakini leo kupitia Nandy ameweza kuwagusa na ameweza kuwapunguzia mzigo kwa aina fulani hivi.
Yeah. Bana, Chino, tunaona gang lako ni kubwa sana sasa hivi. Labda na wewe tutarajie baadaye hapo kutakuwa labda na WANAMAN Festival au kitu gani?
Yeah, lazima itakuwepo, yeah.